Naleta salamu kutoka Busia. Nasema watu wa Busia wameamua kwa kauli moja. President wao 2027 atakuwa Edwin Sifuna. Na nyinyi hapa mnasema namna gani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi hii mwaka 2026, 2027, Waluhya wote pahali walipo lazima waungane, tuunge kijana wetu Edwin Sifuna. Naleta salamu kwa wazee kutoka Busia, wanasema wao wataunga kijana wao Edwin Sifuna. Kwa hiyo tutataka kuomba watu wa Kakamega, tukianza watu wakubwa hao, tuunge kijana wetu mkono afanye kazi ya kukomboa nchi yetu ya Kenya. Harambee! Harambee! Asante sana.
Habari gani? Habari gani? Harambee! Harambee! Mimi naitwa Richard Onyonka. Nimewaletea salamu kutoka Kisii. Wakisii wanasema hivi: Molendo mwana Sifuna, momosike, momobeke buya, Nyasaye mulende, akole gasi na Matiang'i, akole gasi na Kalonzo, akole gasi na Gachagua, akole gasi na Boni Khalwale. Bwana Sifuna, hawa watu wanakupenda bwana. Hawa watu wanakupenda bwana. Hawa watu wanakupenda bwana. Mungu awabariki.
Hello, everybody. So sorry, Pauline. Hebu nipatie kwa mkono ya Sifuna, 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 Sifuna. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Wycliffe Wangamati. Nimekuwa gavana hapa, si mnanijua? Mimi nimekuja hapa na jambo moja peke yake. Sisi kama Waluhya, saizi tuko na kijana wetu anaenda kusimama urais. Alafu tuko tunakuja na chama. Saizi kila region itakuwa na chama yake. Mimi nataka kuomba watu wa Sabatia, tukikuja na hiyo chama hapa Western, tunataka sisi sote tuingie kwa hiyo chama. Mnakubaliana? Hebu nipatie kwa mkono wa Sifuna tena, Sifuna, Sifuna. Wacha nipatie mrembo amaliza hapa Pauline.
Wananchi wa Butere, hamjambo? Hamjambo? Nawaletea salamu za Mlima Kenya, mmezipokea? Mmezipokea? Huko pia wao wanasema wao ndio Sifuna. Hapa mnasema nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Sasa Kasongo ameona vile mmeshikilia Sifuna, akaingiza baridi. Mmemshikilia, hamjamshikilia? Mmemshikilia, hamjamshikilia? Alafu akaona Sifuna ni presidential candidate ambaye ako na agenda ya kurudisha nchi kwa uongozi wa katiba na sheria. Sasa alishikana na Oburu wakatoa Sifuna ODM. Sasa Kasongo anapigia registrar wa political party simu kila siku akimwambia chama ya Sifuna isikuwe registered. Semeni ashindwe. Semeni ashindwe. Tunamwambia hiyo ni chama yetu. Linda Mwananchi ni brand imejengwa na nyinyi wananchi. Na hiyo vita ya hiyo chama ni nyinyi mtapigania, si ndio? Tutapigana, tutapigana. Tutapigana, tutapigana. Harambee! Harambee! Asanteni.
Haya, Mheshimiwa Jack Wamboka.
Hey! Ano mkatu minikhale National. Unapanga chiwaya mbaya sana. Loma bana befu.
Mjambo, mnapenda Sifuna? Hebu nione salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna, salamu ya Sifuna.
Mnaniona vizuri?
Haya, hiyo ni salamu ya Sifuna. Nataka salamu ya kupeleka Ruto nyumbani, salamu ya Ruto nyumbani, Ruto, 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 Ruto. Mimi naitwa Wanami Wamboka. Mimi ni mbunge wa Bumula kutoka huko Bungoma. Niko na salamu za kutoka Bungoma, mumezipokea? Bungoma wamesema tunatembea kama Waluya. Watu wetu, wacha niwaambie Waluya, tumedanganywa na Wetangula, tumedanganywa na Musalia ati wanaenda kusimama kura. Tumedanganywa muda mrefu. Tulikuwa tunangoja Mluya ambaye ametosha kwa viatu, ametosha kwa suruali, Mluya ambaye anatembea na makende mbili akikaa na wanaume wenzake. Na huyo Mluya anaitwa Edwin Watenya Sifuna.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, ndio Sifuna.
Na nyinyi ndio nani? Nataka mseme Ruto atetemeke. Nyinyi ndio nani? Unasema ukinionyesha alama ya Ruto kwenda nyumbani. Nyinyi ndio nani hapa? Nyinyi ndio nani? Jambo la pili, ndugu zangu, Ruto huko kwake anakuja na magavana, anakuja na maseneta, anakuja na wabunge, anakuja na ma MCAs. Nataka kwa heshima ya Waluya tunamuomba kwa unyenyekevu, huyu Edwin ndio Ruto mpatie heshima. Ruto wakati anaongea anahesabu gavana wa Uasin Gishu, wacha Sifuna ahesabu gavana wa Kakamega. Wakati Ruto anahesabu seneta wa Nandi, wacha Edwin Sifuna ahesabu Dr. Lishenga seneta wa Kakamega. Namuomba kwa unyenyekevu, huyu Boni Khalwale ameshikilia Sifuna. Huyu Boni Khalwale alishikilia Pius Masinde Muliro. Huyu Boni Khalwale alisimama na Wamalwa kijana. Watu wa Kakamega, kwa unyenyekevu tunamuomba mupatie Daktari Boni Khalwale kama gavana wa Kakamega, ashikilie Edwin Watenya Sifuna. Tunamuomba mpatie Sifuna wa bunge, kwa sababu akiwa rais kule bunge anataka wale wabunge watamtetea. Tunamuomba hata huyo MCA wa hapa mtupatie huyo MCA kwa Linda Mwananchi. Mwisho, kwa sababu komando wako hapa, Ruto sasa amechukua watu wa IEBC wa Kenya amepeleka Uganda. Sasa wanatembea Uganda kusajili watu IEBC Uganda wakuje wapige kura hapa Kenya. Taarifa ifikie Museveni, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya, kama kuna Mganda atakanyaga Kenya hapa Kenya, basi Museveni utakuwa umepoteza mtu wa Uganda, kwa sababu hatarudi. Mambo ya Wakenya tuachie Wakenya, tupeleke Ruto nyumbani. Na huyu Sifuna, sisi tunaenda kwa debe. Sisi Mluya anaenda wapi? Edwin Sifuna. Nimeona mandugu zetu wanasema tuongee mambo ya coalition. Hiyo tutaongea ndio, lakini minimum Waluya tumesupport watu wengi hapa Kenya. Minimum hata tukiongea, Edwin Sifuna anaenda wapi? Edwin anaenda wapi? Harambee! Harambee! Tuko hapa na Kizito ambaye alikuwa mbunge wa Shinyalu.
Haya, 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 harambee!
Over, I can control.
Harambee! Anasema aliyekuwa mbunge wa Shinyalu, mimi ndio mbunge wa Shinyalu. Yule mbunge wa Shingine alienda na William Ruto. Sasa mimi ndio mjumbe wa Shinyalu. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Bana Baru Mirembe. Nataka niwaambie jambo ambalo nataka mjue. Elijah Masinde alitabiri uongozi wa Muluya utatokea Nyanza. Na yule aliyetabiriwa ndio huyu Edwin Sifuna. Sawa sawa. Asante asante. Na yule aliyetabiriwa ni Edwin Sifuna. Bana Baru Mirembe.
Mtamuunga Sifuna mkono, tutamuunga kwa rais wa Kenya. Watoto wetu, huu ndio wakati wa Mluya kuwa rais. Makabila mengine ilikuwa imebaki Mluya. Sasa ni wakati wetu, lazima tumuunge mkono Edwin Sifuna. Chikari karibu.
Huyu kijana mnamjua? Alikuwa majority leader hapa, mnamjua? Aliondolewa kwa sababu ya kusupport Edwin Sifuna, kwa sababu ya kusimama kama Mluya.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Bernard Mlama Bokanda. Mimi ndio nimekuwa Chief Whip Majority Kakamega County. Wakati nilisimama na rais wetu mtarajiwa Edwin Sifuna, baraza aliniandikia barua akafuta mimi kazi. Na mimi nimesema kwa kauli moja, mtanivuta kazi yenye mlinipea huko, lakini kazi ya wananchi ya Lugari Lumakanda Ward hamwezi nifuta. Na sisi tunasema tunasimama na Edwin Sifuna 100%. Na ule mheshimiwa wa Western mwenye atembei na Edwin Sifuna, peleka yeye nyumbani asubuhi na mapema.
Harambee! Watu wa TV wanasema hamjakaribisha Sifuna vizuri. Karibisha.